41 hapa sasa. Pana pili,
인자 진짜로 우리 거 맞는 거.
huyu hapa ambaye anaitwa Jangjai yupo na vijana wake. Sasa huyu anauliza kwamba mheshimiwa, kwamba klabu Shangani ya kwetu, kwamba hata pia Bang Sangtong ni mali yetu, kwamba hakuna wa kuwazuia,
우리 구역이고요, 형님. 다 우리 거지. Everything.
kila kitu sasa ni cha kwetu jamani, wala msihofu.
애기야,
Mpenzi mpenzi, hivi unajua kwamba leo ni siku gani?
무슨 날인지 아냐?
Kwa leo ni siku gani?
말이다.
Leo bana
10살 때 상그지 새끼로 이 방
nimetimiza miaka kadhaa tangu nilivyokuja katika eneo hili hapa la Basangton.
요아가
Nilikuja kama ombaomba.
25
Ni rasmi nimetimiza miaka 25 katika eneo hili hapa.
이 방삼통
Nafsi amini kwamba nimeliteka eneo hili, kwamba ndio ambaye anaenda kwa mtawala rasmi baada ya mazishi kufanyika.
분에
Anasema wazazi wangu mimi waliniuza kwa gharama ya woni 50.
턱내
Yeye aliuzwa na wazazi wake, alikuwa mtumwa.
나가면서
Sasa amini basi ipo anaenjoy na furahi nini?
이빨 숨기고
Anasema nilificha meno yangu pamoja na makucha yangu.
이 자리에 오기까지 딱 뭐냐?
Ili kuipata nafasi hii imenichukua miaka 25. No.
내가
Kama ni nafasi ambayo alikuwa akiitolea macho na kuitolea udenda ama kuitolea mate. Anasema Jang Jewa, ambaye ni mimi
25년을 개처럼 살았.
niliishi kama mbwa kwa miaka 25.
지금 이제
Ila sasa naenda kuwa kama mfalme. Sawa, nafasi hii sasa basi nitaitumia vizuri.
형님.
Tumeelewana? Ndio kaka mkubwa. Ghafla kafika binti ya pa ambaye ni dokta ule ambaye ana mahusiano na mzee mkubwa. Kwanza jamaa akatoa marehemu wao. Sasa binti ameleta ripoti kuhusu uchunguzi wa maiti wa majibu.
시신 부검사랑 아저씨 시신을 비교해봤는데
Ni baada ya kukagua mwili wa marehemu na aligundua majeraha kadhaa ambayo yalikuwepo katika mwili wa marehemu.
과 과다
Kwa majeraha la kwanza ni namna alivyopigwa, alijeruhiwa ndiyo, na hiyo ingesababisha kifo chake. Lakini jeraha la pili inaonekana kwamba alimaliziwa kwa kuchomwa kisu, unaona
라인이야.
ili afe mapema.
그럼 칼을 안 맞았어도
Ni kweli, kwa sababu kama unakumbuka katika episodi zile za mwanzo mwanzo, binti ule alimkuta mzee yupo katika hali mbaya na mzee alikuwa tayari ameshapigwa sana, unaona? Na hata mtu huyo alisema kwamba style ambayo mzee alopigwa nayo na style ambayo mara zote anaitumia huyo hapo back sana. Anakumbuka style kwamba yeye tu aliponea chupuchupu, yani ana bahati kwa sababu yeye pia alikuwa anakufa.
이게 황
Anasema kwamba ilikuwa sahihi kwamba wale wapuuzi ndio ambao walimuua kaka yetu mkubwa. Sasa mimi naishia bana. Shamleta ushahidi.
약속한 거 안 잊어버렸지?
Hujasahau kile ambacho ulichoniahidi.
내가 방삼통 주인 되면
Uliniahidi kwamba kama nikipata uongozi, utakuwa na mimi rasmi na tutaoana.
그랬던 그랬어?
진짜 주인이 돼봐.
Jaribu kuwa mmiliki.
될 테니까.
Kisha nitakubali kuwa na wewe.
야, 선우진.
Wewe sina ujini.
내가 주인이라니까?
We. Mimi ndo mmiliki wa kila kitu. Hebu angalia.
내가 방삼통의 왕이.
Anasema hapa ni ushahidi ambao utanisaidia mimi hapa kumiliki kila kitu. Katika pana pili, mara mwisho mwisho basi watu wanafanya ibada kusahau mazishi ni kesho rasmi na mwili utachomwa moto. Hao ni wananchi ambao walisaidiwa. Kila mmoja ni historia ndefu sana na marehemu. Marehemu ni mtu ambaye aliwasaidia watu wengi sana, mpaka wazungu na kuambia pia oh. Wakatoa pia pole kwa kijana wa marehemu.
1922년 러시아 혁명
Wanasema mwaka 1922 katika kipindi hicho, hawa ni wale ambao walikuwa na wakimbizi ambao walikimbia kutoka kwenye nchi ya Russia na walikimbilia huku, lakini walipatiwa hifadhi katika eneo la Basangtong.
사람들이야.
Alikuja kijana mwingine, mtoto huyu ambaye naye pia alitoa pole kwa mtoto wa marehemu Shi Jingtai.
주문 같은 거야. 방삼통 남
Anasema ni kama uchawi, lakini sio uchawi,
상하이 매 아저씨 몸을 만지면 아저씨
sababu watoto wengi wanaamini kwamba kama wakiushika ama kama wakishika mwili wa mwalimu basi ni kwamba watapata bahati. Kwa hiyo ndio maana wanashika mwili wako, sababu wanakuona wewe kama yule ambaye alikuwa ni mkombozi wao.
네 하고 부모라면 그럴
Kwamba watoto wengi wanapoteza maisha mahospitalini, wengine wanatelekezwa, lakini babako alikuwa ni mtu ambaye anawachukua na kuwakuza.
너도 상하이 아저씨처럼 강해질 수 있니?
Kwa hiyo nawe pia inabidi uwe ngangari. Unaona, uwe shupavu kama baba yako.
어서 나아라.
Usije kabisa kupoteza ujasiri.
써.
Sawa, kutakuwa na mengi zaidi ya kuyafanya katika siku za mbele hapo, hususan watu Basington watakutegemea. Mwili wa mzee ulichukuliwa. Anyway, bado pole zinazidi kutolewa.
촌장님, 촌장님 좋아하시던
Kiongozi yeye, sasa nimekuletea tambi. Ulikuwa unapenda sana kula tambi katika enzi za uhai wako. Sasa nimekuletea tambi.
그리고 이 햄매미를 삶아가지고서니 지금 막 볶아왔으니까니.
Nimetumia viungo vya ukweli vitamu katika kunogesha tambi hiyo.
아유,
Kwa tafadhali basi kula. Haya, huyu naye pia amekuja na chakula chake.
촌장님 먼 길 가시는데 냉면이 뭐이네 냉면이.
Marehemu anaenda kwenye safari ndefu.
맞대가
Inakuwaje kwamba unamkuja kumpa tambi bana? Tambi chakula ambacho hakishibishi.
야, 이
Unajua lazima kwanza apate supu ili kufungua utumbo.
피양님이 얼마나 좋아하는지.
Hivi unajua ni kwa namna gani kiongozi wetu alikuwa anapenda tambi, eh?
아니,
그뭔 힘이 나갔네. 이 새끼니 불쌍해서
Kaambia tambi kitu gani bana? Eh? Sio kuleta kitu cha maana hata nyama nyama.
칸네 이 새끼.
Da. Sasa kila mtu anaona kwamba yeye ndo ambaye anastahili kuweka chakula chake hapo kwenye meza hiyo.
이 갈비대 삶아와서
Kwamba umeleta tu supu hapa, eh?
가 밀린다.
Na vipande kadhaa vya nyama ya ng'ombe.
너 회냉면이 최고야. 이 갓난 새끼 몰라 알고.
Akaambia tambi za nini za baridi mpuzi wewe? Eh? Namtisha nani? Oh. Nyoa jinga nini?
노인 앞에서 무슨 짓거리야?
Mnafanya nini mbele ya kiongozi wenu? Eh? Fika mzee huyu. Mzee siku zote mjanja mjanja. Oh.
메밀가루 3년 묵은 가래.
응?
Anasema hii hapa ni tambi ambayo yani ngano yake ilivunwa miaka kadhaa iliyopita, miaka 3 iliyopita.
그 이게 이 메밀로.
야, 이 아새끼는 내 기를 줄 알았어야.
Welo maradhi.
다리 없어서 촌장님 사자박까지 속이네. 안 그렇습니까, 파영감?
맞아?
Mzee ni mtaalamu kabisa.
아주 많이 호르세.
Kama ni mpuzi, eh? Hichi chakula chako ni kwamba kifai.
이 가리국밥에 들어있던
Sasa hoja tuangalie supu hii, eh? Supu ya nyama ng'ombe.
마주산.
Hii ni nyama kutoka Manchuria.
주사는 무식이 만주사입니까?
아이고,
Kwamba supu iliyotengenezewa ama nyama iliyotengenezewa supu hiyo ni nyama kutoka Manchuria. Manchuria, mzee anasema nyama zake bana sio nzuri.
두 가져와봐.
Onyo wapuzi mmeleta pumbavu.
백두산이가 확 씹어 놈들아.
Mmeshindwa kuleta vyakula vya maana.
미겨지고 입혀지고 재워지고 그 고마운 분
Kiongozi wenu aliwalisha, aliwavisha.
야? 어?
Sasa mmeshindwa kuleta hata chakula, chakula cha maana.
라도 라고
Na kuja kuleta mabakuli kama haya. Hem, tokeni.
뭐?
Aliwaambia kwamba wakaandae chakula kingine na wakapike chakula kingine cha maana. Sasa mzee huyu ni mjanja mjanja tu.
이 사흘 전에 뭘 처먹었는지 나는 대벌이 할 수 있어. 거지 똥구멍에 낀 콩나물보다도 더 더러운 놈들 같으니라.
Kwamba aliona ni kama vile walichokileta kistahili kwa mambo ambayo watu wao walifanyiwa na marehemu.
아는 척하지 마.
Mpotezee tu bana.
경로 가게에서 똥 치는 사람이야.
Yeye ni mtu maarufu sana.
뭐 시체 줍는 일도 하고.
Katika kipindi cha baridi basi huwa anachukua maiti.
내려봐.
Sawa, watu wengi sana wanapoteza maisha katika kipindi cha baridi na hata pia wengi wanakufa kwa njaa. Kwa hiyo huyu mzee kazi yake katika mji huu ni kuchukua maiti na kwenda kuzitupa ama kwenda kuzichoma moto. Vipi, unataka kula? Hapana, unaweza kula wewe.
어리 주먹 그냥 임마.
Wewe, mimi nimekuzidi umri, nikikupa kitu pokea. Heshima gani hiyo?
아야?
Kwa nini mnajuana au? Eh? Aya.
그건 안 되는데.
Huko toka kumjua. Binti alishanga sana kwamba mshikaji anamfahamu mzee huyu. Kwamba we mbwa, eh?
고기가 쫄깃쫄깃하게 그냥 이빨 사이에 끼지도 않고 그냥 확 넘어간다.
Anasema nyama hii ni nzuri sana. Haitong'ania kwenye meno. Binti sasa sitaki bana. Wewe katoto cha mbwa.
나도 같으리라고.
Binti mbaya tu wewe. Wewe zamani ni mtu na baba yake. Yaani huyu mzee yule ni binti yake.
구리도비 아닌데 속까지 썩은 냄새가 진동을 하네.
Anasema unuki vizuri. No, yani unanukia harufu mbaya tu.
이놈이 네 애비 원망하느라, 어?
Namaanisha kwamba yani unanukia harufu ya chuki.
풀풀
So mara zote umekuwa ni mtu ambaye unamchukia baba yako.
어?
Kwa hiyo sasa umeoza, viungo vyako vimeoza, sasa ni maini, figo kwa chuki.
떨어지지. 아,
Sasa usikae na vitu moyoni.
미우죠, 고운 이드적 불 덜어버
Nenda kalie, lia mbele yake. Lia, ongea maneno yote ya mwisho mwisho.
드리자.
Sababu hutopata nafasi. Sawa na?
언제까지 마구석 차려?
Sasa utasimama hapo mpaka muda gani? Eh?
너보다 잘생긴 어른 아주 대충 볼래?
Kwamba akalie. Sababu anajikaza akalia, akalia, akalie. Sasa nafasi ya mwisho ambayo hataipata tena. Kwamba nenda.
Kama ni kulia alie, kama ni kuomboleza omboleze kisawasawa, kwa sababu ni katika hatua za mwisho mwisho basi kabla ya maiti ya kuchoma moto, ambapo sasa ndo itakuwa ni hitimisho la maziko.
베베 다시는 이런.
Kijana ambaye ni Shujaa, kijana wa shujaa ambaye shujaa huyo alikuwa ni mwanaharakati. Baba, tafadhali nenda sasa.
더 이상 아버지 미워하지 않으니까
Kwa sasa sina chuki juu yako.
다 잊어버리고
Usahau mambo yote na tena basi uende huko kwa amani kabisa.
슬픈 것도 아픈 것도 다 잊고
Usahau kuhusu mambo yote ambayo yanahusisha huzuni na maumivu, usahau mambo yote na uende kabisa roho yako ikiwa safi kabisa.
가요.
Na hata pia uende na kumbukumbu nzuri zile ambazo uziache.
아버지
Baba
가지고 갈 좋은 기억은 있어요?
je, labda una kumbukumbu zozote ambazo unaweza kuondoka nazo?
없으면
Basi kama hamna kumbukumbu zozote nzuri ambazo unaweza kwenda nazo, tafadhali basi kumbukumbu hii ndio uondoke nayo.
하나만 가지고 가요.
Yaani kumbukumbu hii kwamba mzee huko atakapoenda asisahau kwamba kijana wake alimlia sana kama hivi.
딸이
Akiwa anasema jua tu kwamba kuhusu kijana wako mimi pamoja na binti yako Chung'aa,
잊어본 적 없다고.
kwamba hata siku moja hatukuwahi kukusahau.
많이 보고 싶어 했다고.
Tulikukumbuka sana. Kwamba licha kwamba alikuwa anamchukia baba yake ndio, lakini hakuwahi kumsahau hata siku moja. Anasema alafu pia
사랑한다고.
tunakupenda.
이 기억 하나만 가지고 가요.
Uende tu na kumbukumbu hii.
야, 이 방삼통 사람들도
Jamani, watu wa Bangsamtong, sasa mtatoa kweli ya mwisho mwisho kwamba kila mtu asujudu katika namna ya kwaheri sasa, eh? Wale wapo ndani hapa wanawakilisha wa nje. Kifupi tu ni kwamba mshikaji huyu kafanikiwa ambaye anaitwa Jiang, kwa sababu alifanikiwa kuiba mwili. Kumbe katika zile hekaheka mara mwisho yule ambaye anaitwa Baksani alipofika pale mochari, kumbe jamaa alishafanya uni kitambo sana. Hata wakati anapigwa, kumbe mwili alikuwa tayari ashauchukua. Anyway, basi jamaa lilia sana, lilia sana. Basi baada ya mwili kuchoma moto, sasa majivu yalikuja kumwaga namna hiyo kwenye bahari hiyo.
이 바다가
Na binti alimsindikiza mtaalamu. Anasema unajua bahari hii,
이어
basi maji yake huwa yameunganika na mto wa Yalu. Anasema ndio.
같은 항해니까.
그럼
Binti anasema sasa
압록강에서 흘러내린 물하고
maji kutoka katika mto wa Yalu huwa yanafika mpaka huku, si ndio eh?
거 맞지?
Anasema ndio.
그럼
Alafu
아저씨 내가 보내드려도 돼?
naweza kumwaga rasmi Ajoshi, kwamba naye pia anaomba amwage rasmi.
아저씨 힘든 일, 아픈 일
Anasema Ajoshi,
다 잊어버리시고요.
kama labda ulikuwepo katika maumivu magumu, basi tafadhali yote hayo uyasahau Na sasa nakuombea uende katika dunia nzuri, dunia salama kabisa.
가셔야 돼요.
Katika dunia hiyo utakapofika,
우리 엄마 만나면요.
basi tafadhali naomba kukutana na mamangu na umwambie kwamba namsalimia, mwambie pia anaishi vizuri, mimi ni mzima wa afya kabisa.
있다고. 엄마 딸 옥련이
Mwambie tu mamangu kwamba nipo salama.
착하게 잘 살고 있다고 꼭 좀 전해주세요.
Tafadhali mwambie haya yote kwamba sina wasiwasi kwa alipo.
엄마 장례식도 못 치르고 엄마 보내서 너무
Anasema sikuweza kuandaa mazishi ya mama yangu, kwa hilo tu anisamehe. Tafadhali mwambie hivyo kwamba nisamehe. So mama alikufa katika harakati za wakati ule alivyokuwa anatoroka, na mama alipigwa risasi.
사랑한다고.
Kwa hiyo ilibidi mama sasa wamuache katika ule mto wa Yalu River. Kwa hiyo yeye tu ndo ambaye alifanikiwa kutoka katika mji ule wa Shinijo akiwa na ule mtaalamu ule. Ambapo hatujamuona tuna muda. Yule jamaa ambaye alitokea kumzimia binti, alitokea kumpenda binti. Anyway, mzee huyu alimcheki kijana ambaye ni anaitwa Zhang Jai. Ni kama vile mzee ana mpango wake siri, ana mpango wa siri. Naona kama vile kijana huyu anakwenda kuharibu. Je, ni kweli kama mtu huyu anavyohisi kwamba labda huyu Baeksan ndo ambaye alimuua baba wa Shin Jong-tae? Kama ni kweli, maana yake ni kwamba basi lazima mzee huyu atakuwa anafahamu issue hiyo. Unaona mzee huyu ambaye ni kiongozi katika kundi la Wangbang.
지금 지름방 회의를 소집했습니까?
Mheshimiwa, umeniambia kwamba niandae kikao na wazee wale wa Chirabang. Kwambia ndio.
클럽 상하이 관리를
Sasa hii inamaanisha kwamba ni rasmi unaenda kumwachia Zhang Jai kwamba amiliki klabu ya Shanghai.
당분간일 뿐이야.
Ni kwa muda tu kiongozi.
방주님, 20년 만의 일입니다.
Kwa muda tumesubiri zile miaka 20 sasa. Tuchukue klabu ya Shanghai. Sasa utaachaje tena katika mikono ya watu wengine?
잡았는데
이너가 있잖아!
Nimekwambia ni kwa muda.
관리권을 허락할 때도 당분간이라고 하셨습니다.
Hata Katule pia ulisema hivyo hivyo. Kumbe bwana watu hao ni kweli wanachotaka ni ile klabu Shanghai na walisubiri kwa muda mrefu sana. Kaambia sasa unagombana na mimi?
정재
Unabishana na mimi? Yule nyoka ambaye ni Zhang Jai, yule ambaye ni msaliti, amefahamu ukweli kile ambacho ulichokifanya kwenye mwili wa marehemu.
신에서 네 흔적을 찾아 과장이
Majeraha ambayo uliacha katika mwili wa marehemu aliona kabisa na anakuhisi na tayari ashajua.
걸 눈치챘어.
자상에 의한
의혹은 소문을 낳고 소문은 결국 진실로 드러나게 돼.
Anasema pindi pale ukweli utakapoanza kusambaa, hata kama ni uongo, basi utakuwa ni ukweli.
소문을 낸다면
Yule Jewa akianza kusambaza maneno, nini ambacho utafanya?
소문이 가라앉
Itakuwa ni sifa mbaya. Sasa kabla uvumi hujaanza kusambaa, inabidi tushughulike na hilo swala, sababu yule atatutangazia. Alafu
그날 너의 행적을 기억하는 놈이 있다면
kama kuna mtu yote ambaye anakukumbuka, basi uwaue.
뭐라
Yaani kama kuna mtu ambaye alimuona siku ambapo alipomuua Shin Yong-chul kwamba ni kweli yeye ndo ambaye, kumbe wakati bwana binti alipomkuta mzee yake ni mbaya, kumbe bwana mzee alipigana na Baeksan. Kwa hiyo pia alimwambia kwamba inabidi ambaye ni anaitwa
신정태를
사사키란 놈과 싸우는 걸 봤다.
Jang Jae inabidi afe.
그 아이
Hasa pia kuhusu Shin Jong-tae, nilimuona katika upiganaji wake, sio kijana mbaya sana.
불과하지만
Muda ukifika itabidi
될 것이다.
난
tumtumie.
늑과 뜨랭이 낭인 사무라이였습니다.
Akaambia lakini mtu ambaye alipigana naye alikuwa ni samurai watatu.
그 아이는
Yule bwana mdogo uwezo wake ni mdogo sana, ambaye ni Shin Jong-tae.
부상
Kama ningependa nimtesti. Sasa yule ni mtoto mdogo ambaye bado ananyonya.
시험하고 싶은 게냐?
Kwa hiyo nataka kumjaribu Shin Jong-tae, sema yeye tanruhusu.
너의 시험도 통과 못한다면 어찌 일곱 개의 날카로운 칼끝을 이겨낼 수 있겠느냐?
Vipi labda kama akiweza kushinda katika jaribio ambalo utakalomwekea, basi sawa, fanya utakavyotaka.
여도
Akifa sawa. Je, akifa sawa, kama yeye kama ndio itakuwa ndo namna ya pekee, basi ni sawa.
그치?
Angalia mzee alivyokuwa mbaya, hajali hata kama Shin Jong-tae akifa. Kwa hiyo kwanza target ni hapa kwamba yule ambaye anaitwa Jang Jae inabidi awekewe mbinu kwamba auawe Ili asije akavujisha siri ama maneno kusambaa. Halafu baada ya hapo ambaye ni Baksani ataamua mwenyewe kwamba amwekee jamaa huyu mtihani gani, unaona eh? Ama jaribio gani. Sasa tuone sambamba patamu hapo. Oho, wanaita Gen Z. Hiyo ilikuwa ni katika sehemu ambayo ni ya ase 41 42 ya paa wanaita Gen Z Generation 42 inafuatia 41 inaishia hapa. Tuponi sambamba, karibuni katika mfululizo mzima wa burudani zaidi.